Safani ndio tusahau
Hey, but I broke down many times. Unajua hata nini, nilicheza na suicidal thoughts pia zilipita pita hapo,
kulia tena.
Ha?
lakini nilikuwa nikifikiria my last born, nasema hapana, huyu wangu siwezi mwacha. Yeah, ndio huyo mtu ameandika I spent 600,000
Ya Kenya.
ya Kenya
Che.
shopping for them. Ungeona msafara ya Wakenya na nini na shopping basket huko, haungeamini. Bye bye, wacheni ni, hata nisiwaambie.
Ama ni God.
Mm-mm.
Ni God manze.
Google Nation has been there for her.
Wow, Google Nation was my backbone hiyo wiki. Hey, na si mmeniosha na gifts.
Na watu tulikuwa tunamleta life na nguvu hata kama hataki.
Hey, mmeniosha na gift hiyo wiki imepita, imewekwa na gift.
It's because of love.
We are Google.
Tulikuwa tunalia kidogo, tunarudi tunaongelelea hiyo maneno, tunacheka kidogo tena. We try to make it as a fun ndio tusahau uchungu.
Hey, but I broke down many times.
Yeah, tunajaribu tuweke kama fun tupoteze uchungu. Aya, hiyo story ikiisha, uchungu ni yale yale, tunarudi kulia tena.
Unajua hata nini, nilicheza na suicidal thoughts pia zilipita pita hapo,
Huh?
lakini nilikuwa nikifikiria my last born, nasema hapana, huyu wangu siwezi mwacha. I am so attached to my last born. Siwezi taka. Imagine mimi akili yangu yote mi huanga na mtoi mmoja, my last born. Kuna vile tuko attached. I have three kids but I am most roho yangu iko kwa huyo last born wangu, sijuangi ni kwa nini.
He is the next you. Mickey has got energy yenye uko nayo.
Yeah.
Ya, na yeye ndiye ako na hiyo nini pepo ya msambwa ya Nyako, yeye ndiye amebeba yote.
So kuna
Ana anashinda akikimbia kimbia kwa darasa akitembea mwalimu akiwa kwa class. Yeye ajali.
Yeah, kuna vile niko attached na yeye yenye I will sacrifice anything for him. I cannot hurt myself for the sake of that child. Hawa wawili watasurvive, Robin atasurvive, Sarah atasurvive, lakini huyu mdogo, ai, hapana.
Yeah, tunamuitanga katululu la Google Nation.
Unapatia watu content. Hiyo content ndio nataka mchukue mkachambue, juu nyinyi ni wajinga. Unachambuaje maisha ya mtu? Hauna ya kwako. Just let me be.
Tumeshapita hapo prezo, sahii wanatafuta maneno ingine. Sisi sahii tuna breathe, hiyo side ingine wengine wameshindwa kubreathe.
Na mjue my last born is the most difficult one. He is the most difficult.
Yeah, uka umeamuka.
Ah, nataka kupika uji. Hizi unga za uji yenye ilitumiwa.
Ah,
Ukanae. Sasa unatafuta content.
Hello guys, welcome to our kitchen. Prezo podi madho nyuka, koso tinde niwe madho nyuka.
Sometimes. Sio vile.
Nyuka gi nyoyo mit omera.
Niliona Nyako alipika nyoyo one day.
Yeah.
Niko nayo kwa fridge. Ni kuchemsha tu. Ni kuwarm.
Uji na githeri inakuanga tamu sana. Benta mambo poa sana wadau, ni aje? Mpambane na hii sauti yangu ya mbuzi kama kawaida. Itapunguka huko.
Mnajua nini nikiwa Kenya? Nini happen nikiwa Kenya? Nikiingia tu hivi supermarket. Si watu wanajua mi ushopia watu.
Yeah.
Kuna siku nimeingia hapo ile supermarket inaitwaje?
Carrefour ama Naivas.
Iko hapo Buruburu. Hey, my friend. Ile kitu ilifanyika kwa hiyo supermarket nitakuja kuwapigia story siku ingine. Wale walikuwa kwa hiyo supermarket, hebu andikeni hapo what happened on that day hapo chini.
Kama wako.
Lazima kukuwe na mtu mmoja ama wawili walikuwa kwa hiyo supermarket.
Ulikuwa live
Quick, nasema Quickmart.
Ah, sikuwa live. Yeah, ndio huyo mtu ameandika I spent 600,000
ya Kenya.
ya Kenya
Che.
shopping for them. Ungeona msafara ya Wakenya na nini na shopping basket huko, haungeamini.
600,000 Kenya money kusopia watu
Si ndio wao walikuwa hapo,
na ndio warudi wakutusi tena.
and I've never talked about it
We, hiyo nimesikia leo. That's why kukuangusha itakuwa ngumu basi.
Raundi ukienda supermarket unavaa hoodie unajifunika, unaficha.
and I've never even mentioned it.
Ama
Naona wanajua.
Simon Boro. Simon, you are there.
Hey, watu walitoka na shopping huko.
So kila mtu mwenye
So Kenya sijui wananichukuanga kama Good Samaritan mwingine. Nishaenda kwa Safaricom, nimekaa tu. Kuna dem amekuja amenikauntia mashida zake, nimezaa nini, rent nini, mpaka mushindwa gai. Kwanza Wakenya mi wanga member of parliament wenu, na ujue huwezi acha mtu hivyo, lazima uwashughulikie. So Kenya mutembeanga na brown envelope everywhere I go. Kuna time nimeenda Kisumu, nashuka hivi kwa ndege, hii nywele yangu ndio huwa inaniuza, the color of my hair. Imagine wale watu wa kupanga bag wote Kisumu airport, wale watu wa kufanya ile kazi, ndege ikiingia wanatoa bag wanafanya kila mtu nyako, kila mtu aliwacha kazi. Alafu nikawashughulikia wote, nikitoka hivi naingia ile side ingine, taxi drivers, everybody nyako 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 nyako. Guys,
So hao watu wako TikTok pia.
of course they are watching me.
Wako hata hapa kwa comment, wako hapa kwa comment section.
Do you know for a very, oh, like kuna some jobs na naonanga hao watu hawako TikTok, unaona, like watu ofisi, this casual labor like mataxi, nasemanga hao watu hawana hata hiyo time.
Wako nayo.
Imagine mimi mpaka makarao kwanza Jomo Kenyatta Airport washanigundua. Kuna siku nime make mistake 'cause unajua najua nini najua kuna vile polisi hawalipwi hivyo vizuri, so I decided to treat one of them very well.
Hapi sasa ati nani? Yeah.
Mimi sikujua wanaambianaga. Siku hizi nikiingia airport nashtuka tu polisi ametoka from nowhere, mbia Nyako, usijali na kushughulikia, wananicheck in mpaka nitoke huko.
Si wanajua after that kuna kakiru. Uweze waacha bure.
So I am a blessing. Hivi huwa kuna watu wananitusi hapa. There are people who meet with me in real life. I am a blessing to them.
Yeah.
In a big way.
Happy, wacha hizo. Happy anasema Benta is also a big celebrity in Kenya. Benta mgani huyo? We koma.
Benta Nyakoyugi.
Koma.
Koyugi chicha chuna.
At this time,
Hizo ni zilizopendwa, zilizovuma, hizo ilipitwa na wakati.
Mer Mama Perry, you are one of them. Yeah, I guess. By the way, guys, thousands and thousands of Kenyans have, how do I put it?
Mi nakumbuka siku moja nilibebwa na gari ya cabbage kutoka nini Naivasha ndio nipite, watu wamejaa Benta, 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 ilibidi niingie kwa lori ya mboga ndio nipite.
Let's go, guys. How many
Onyango, thank you. 50%. Let's go.
Oni, Oni Papa J, thank you.
Onyango ananimalizia goal. Thank you, Onyango. Asante sana.
Mtoto wangu akiona nimeboeka ananiulizanga leo haujaona Nyako.
Onyango. Anajua Nyako.
Mi mtoto wa dadangu ndiye ananimalizanga, naitwa Sali. Sali. Nikipiga simu ni auntie, tap tap the screen Nyako. Na ako ndiye anaingia 3 years. Na ako na sauti nono kaa yangu. Auntie tap tap Nyako.
Aki watu wanalala kwa hospital bed the whole day, si wanasikia uchungu we? Kulala sio rahisi.
Chairlady anasema pokea congratulation for yesterday.
Asante. Watu wa Eldoret, nitakuja. I will come. I want to go mpaka Turkana huko.
Hii Eldoret tumesema sana. Tapitia nitapitia.
I will.
You need to visit them.
Hata Turkana nitafika.
Guys, mi nakuanga live.
Inshallah, Mungu akinijalia.
Nakuanga live mimi pia guys, naendanga live nakaa hapo, watu wanaingia 300 nafunga na kwa shy, sina kitu. Mi si content creator, mi nilikuwa naingia stage naimba nateremka. Na kuanga live sometimes once in a while, but I'm not a, sina kitu ya kuambia watu.
Ati Nyako anajulikana. Hata Isiolo niliingia kwa hoteli, nikaingia TikTok. Waiter akaniambia huyo ni Nyako. Sasa wacheni niwapigie some weird story. Nilikuwa natembea na my security. Nairobi natembeanga na security. Sasa fununu ikatembea, tumeona mtu kama Nyako hapa. Nilikuwa naenda kununua flag ya Kenya. Everybody watches me, guys. So nikajificha juu watu walikuwa wananitafuta. Nyako ako wapi? There is this askari woman who was crazy. Ako wapi? Ako wapi? Mmenionea Nyako hapa. Ako wapi? Ilibidi nitoke from my hiding place nimsalimie. Na ujue mimi nikikusalimia sikusalimii na mkono. She was so happy. She was so happy. You guys, there are people who adore me out there. There are people who genuinely, kwanza kwa ground, Kenya, people love me.
Nyako nakuambia pande zote ya Kenya unapendwa, pande zote ya Tanzania unapendwa, Uganda vile vile, yani Ethiopia hivyo hivyo. Garissa niliona mpaka pasta mmoja alikuwa anahubiri injili na anapitia jina yako kidogo nako anahubiri injili.
Really?
Yeah,
Wow.
anapitia jina yako kidogo. Alikuwa anaambia watu vile mna pretend hapa mumeokoka na hata amsaidie hata mtu. Mnakuta mtu kama Nyako from a street girl bado anaweza toa mfuko yake asaidie nayo watu, na yeye sio ako Kenya. So watu wamekupenda all, you are all over.
Yeah.
Ndio nakwambia, I don't think it will be easy kukubring down. Ah, wacha nikwambia hata TikTok ikiisha saa hii leo, in next 20 minutes there is no TikTok. You still gonna remain being celebrity in a big way. Na bado utapata tu support yako kama kawaida. Hii gari ilishaendanga. Hii hakunanga ati siku ati leo hakuna TikTok ati sijui nini upati gift. Malion zitakuwa zinapita tena, itapita in a big way, itakuwa inapita tu direct hivyo to your bank account.
Ramadan.
From Iraq, we love her too. Now unaona our president, yeah.
Pastor Mwaniki.
Kuna
Hizo kampuni.
Pastor Mwaniki, I think tulipanda naye ndege.
mwingine
Na mjue nisha meet the mightiest. Eh? Ule mtu mnampenda zaidi kuniliko. Nisha meet.
Baba. Baba. Kuna wamama wengine wanasemenga, woi, mi sijui nitakaa wapi, nitaingia depression mpaka nilale hosi, nimeamuka nikute hakuna Nyako tena, woi, na inamstress ati siku moja ataamuka akute huko.
Yeah, that is also my worry. Hii ugonjwa yangu. I just don't want to talk about it, but sometimes I feel like tomorrow I'm not gonna wake up.
Yeah.
And I'm just scared to tell people how. So nyinyi mjue tu mimi ni msick and anything can happen, lakini msieke kwa akili. I am very sick.
Nyakwajaneko, long time. This is Turkana, my president. Gatundu, ebu ona watu ni wengi, Sudan mpya. God forbid, amen. People loves you, Nyako.
Nafasi siku moja upige road show. Kutoka tu Nairobi hiyo stage hadi Kisumu.
Roadshow.
Usalimie tu
Hiyo nitakuwa nimebeba milioni ngapi? Wakenya washanizoea.
No, road show ukipiga sio we unabeba milioni, unafanyiwa inakuwa sponsored by our nini.
una get
Kama yetu ilikuwa sponsored na Safaricom na hii kampuni ya nini Shell. So we bora tu wanachagua kama ni tatu, aidha Nakuru, Naivasha, Nairobi. Hiyo siku imeenda hivyo, kesho yake mnaenda Eldoret, Kitale, imeenda hivyo, but unasunguka Kenya mzima na ulipi chochote.
Actually, wale watu wa Oppo inafaa wapige road show wanakulipa hiyo product yao hiyo stretch ya North Rift, you know?
Yeah, but utachagua wasanii yenye unataka kufanya naye kazi, wanakuwa na wewe hapo kwa trailer, wasanii yenye ungefaa, so au pia wanasunguka, but it's a long road show.
I don't think if I'm fit enough to do that.
Sasa wewe uko kwa gari.
I can only go by air. Siwezi enda na gari popote. You guys,
No, hata sisi hatukukuwa tunasunguka na gari
no, my health hainiruhusu. Unajua mi hujikaza tu kuenda Kenya, but my health normally I should not even be flying hiyo hivyo often.
Oh, often.
Yeah, I'm not doing so well.
Niko poa King take out, King take out. We, niko na majina take out star. Niko poa, utapona mama. Nyinyi watu wa maombi, muombe, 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 msinde kwa maombi, msisahau ku Nyako kwa maombi. Mungu ampatie nguvu na strength.
You guys, life is not permanent.
When you get sick and you become bedridden, that is when you realize that fighting for worldly wealth is very useless. That is why I always tell you, give your wealth back to the needy. It is worth it. Give your wealth back to the needy. It is worth it because njia yetu ni moja. At one point, we have to leave this world. How do you want to bow out? I'm not saying that because I'm sick. No. I've been sick for a while and at times I am fit, at times I get bedridden. It is an on and off thing, but there are moments where even walking is a problem for me because dawa zile ninakunywa zina interferanga na muscles. My muscles become weak. And I'm like, if I look back, how energetic I was as a teenager, how often I used to go to the disco and do stupid things and sleep around, and life is so beautiful. But it reaches a time when you take it, you look at it differently. You look at it and say, what if? What if you don't wake up tomorrow? How will you have bowed out? That is what motivates me to even keep on doing this street work. Hata watu wakinitusi, I just want to keep going. Because you know what? Tomorrow is not guaranteed for anybody. You might be even more fit than me today, and you are not going to make it tomorrow. So tomorrow is not guaranteed to anybody. Naweza kuwa mgonjwa hivi, but maybe I will have more years than a perfectly healthy person. There are people who just wake up, they go out, road accident. Things happen. How do you want to bow out? Hiyo ni muhimu kwangu katika maisha. My last breath is very important for me. So that is why I'm not saying this because I'm sick. This is a thought that hits my mind even when I was a healthy person. How do I want to bow out? My last breath. Ni muhimu. Ni muhimu. So make sure that you end your journey well. To everybody. Tomorrow is not guaranteed to anyone. Work hard towards achieving the goal of if you cross over. This life is not permanent. That is why we have a purpose. God gives us a purpose to live and to achieve a lot of things in our lives. Wealth is part of it, but it's not that important. If God blesses you with a good health, you're perfectly healthy, you have healthy kids, what more are you looking for? Hizi mali zote ni vanity. All is vanity.
Nyako, si uchange tu hiyo topic uoe jameni. Ah,
Kwa nini?
You are making us being emotional.
Why?
Si uchange tu hiyo topic yawa. Ah,
No, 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 no. It's good to talk about it. You don't like it?
But Madam President, you
I don't want to hear that.
when you when you bow out today, people will remember you with the way you how many street kids you fed, how many people are having warm, warm sleeping bags.
Ah.
So at least
Yeah, and it's not a matter of when you are sick, then you think in that direction. That should be a permanent ringing bell in your head that Any day, anytime you could be out. Yeah.
Well, I always pray that one day when I die, I don't want people to cry. I want to be remembered how many people I sent to schools, How many people did I feed? That is my biggest worry.
Yeah, guys, you strive to give back to the society. That is what I'm encouraging. Strive to give back to the society. Hiyo ndio nguzo. And when you give back to the society, be sure that there is no day your loved ones will be stranded. They will also be attended to by some angels out there automatically. Alex was just Benta, stop crying.
But don't be worried a lot. Don't think about it, sana Prezo.
But I talk to Nina a lot, guys. Nina knows my state. She knows.
Chunya opong' gi mor kapako yie ya Nyasacha. Nyasaye Bento.
Ushapika?
Ah, uji inaiva.
Ndio kunywa uji.
Yeah, nilikuwa napika uji. Hey Jerry. Don't be worried a lot about your end times. No. You've done enough. You've left a generation behind you, you know. Hizo ni sisi ndio inafaa saa hizi tuanze kujistress. Sasa leo nikikufa, Sina mtoto, sina nini. So live the life, live the moments. Live the moment, cherish, celebrate. You have got a legacy already. Nesi anasema nikuje Frankfurt kukuona please. Ongea ni feel poa. Guys, nine more money guns to go. Nine, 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 nine. Tumalize live goal.
I love you too guys.
Unatushtua ukikaa hivyo, unashtua watu.
Mm? Mm. Yeah. Was ist?
Bist du auf?
Nein. Nein. Wieso? Was willst
Ja,
you want to eat?
Nein, ich wollte dir was sagen.
I will make you guys food. Gegen Abend. Diana anakuaddress. Mwambie akimaliza jitie kitanzi. I am very sick to respond to anything. Ni health yangu nitaangalia. Nikikufa sahii mtaaddress nani? Hmm? If I happen to die now, mtaaddress nani? Mwambie akimaliza ajitie kitanzi, ajizike. Kabuya, Dankeschön.